Kutangaza hivyo ni njia ya kupata umaarufu na pesa, kwa sababu mashirika atakuja atakaa nawe karibu nini ngana, jamani.
Ila sasa kwa mfano Dori unajua ni miaka mingi sana. Yaani mimi mwenyewe ndo kwa mara ya kwanza nimeanza kufahamu vizuri kwamba huu unaitwa ugonjwa wa virusi vya ukimwi na mtu unaweza ukaishi vizuri kabisa ni kupitia Dori.
Kupitia inasaidia pia kuelimisha wengine ambao wanajificha.
Na yeye alinielimisha mpaka yaani unajua ile anaongea na wewe anakuelimisha kwamba kuna haja ya kupima, kwamba ni ugonjwa unaweza kupata mtu yoyote
Na unaweza ukaishi nao vile vile.
na unaweza ukaishi nao. Unajua miaka ya nyuma ile ndo
Ilikuwa kipata maana yake kama umeambiwa enda kagawe vitu vyako.
yule rafiki yangu mwingine si unamjua yule, anaenda kupima anakimbia. Anapima mwenyewe anaiacha nyumba. Anaondoka siku 3, akirudi kipimo kimevurugika. Sasa Dori mara zote anatukumbusha kuhusu umuhimu wa hasa sisi vijana kufanya check up. Vipi mwenzangu, umepima hivi karibuni? Au ni kipindi kile ulivyoenda na mama?
Mimi bwana na mama, lakini pia sikuyapokea pale kwa sababu nilimwacha aendelee kushughulikia. Mimi nikaendelea na shughuli zangu. Nikarudi jioni niko namwangalia sura hivi kwanza.
Vipi, kuna nini? Majibu yatazame kwa mbali.
Lakini ni muhimu sana kufanya hivyo.
Mimi mwenyewe mara ya kwanza nilipima. Yaani papa sasa kutajia. Nilipima. Baadaye nikamwambia sikiza daktari, naomba majibu ya magonjwa mengine.
Hilo tuliache kwanza.
Naisha kwa sijajiandaa kisaikolojia.
So ulifuata nini hapa?
Nenda kupima zangu magonjwa yangu mengine, malaria na manini, sasa kwenye kutoa damu akasema au tupime na. Mara ya kwanza nikamwambia sasa naumwa kichwa kinanibamiza pale, pima kila kitu.
Nimesema sawa. Sawa.
Sasa ule muda wa kujitafakari kusubiri majibu ndo binti yangu.
Jamani.
Are you serious? Nikachambua pale. Sasa hapo nilikuwa bado sijapata ushauri mzuri kutoka kwa kina Dori na wengine. Nikamwambia daktari asante sana.
Nitarudi.
Malaria? Sasa mimi nikawa namuongoza. Umepima mkojo eh?
Typhoid kidogo.
Kwenye damu typhoid.
Uko fresh sawa. Malaria.
Sasa majibu sikiza. Malaria, malaria sio mwage. Haya, ngoja tu niende itakuwa uchovu. Kwa hiyo siku ile nilijipa majibu.
Ukawa we daktari. Yeye ndo akawa anakusikiliza.
Maana ningemwacha ajiongoze.
Angekupa ya kwako.
Nikasasa siko tayari kupokea majibu yale. Unakuwa mtu hujafanya, yani hujafanya
Jamani.
lakini baadaye baadaye napima tu.
Muhimu sana, muhimu, muhimu sana.
Hata saa hizi mtu akitaka tukafanye challenge tukapime.
Siku hizi mimi siogopi tena, siogopi. Na uzuri ukishapima, baada ya kupima ukakuta uko salama, baada ya hapo sasa inabidi ujilinde na kuwa na uhuru wa kupima muda wote, kwa sababu unajua kuanzia hapa kwenda huku mbele niko vizuri.
Hata mimi ila.
Ukikaa muda mrefu maana unatengeneza mazingira wewe kuogopa, kwanza kufikiria hivi mwaka juzi ile.
Sasa unaambiwa hiyo inakupa exclusive. Kule kule kwetu ukitaka kuoa, lazima uende hospitali na mzee wa kanisa.
Siku hizi kuna makanisa pia wanafanya hivyo. Ni lazima, lazima.
Sisi tangu zamani mnaenda bibi harusi na bwana harusi.
Nenda kwenye harusi moja juzi tu, dada yetu mmoja ameolewa, ile kama siku mbili kabla tunaangalia, akaniambia, tupo hospitalini hapa na kiongozi wa dini. Tunamaliza process ya kanisa. Tunaona.
Majibu mwapewa wote.
Na hiyo pia aliniambia walikuwa wanapima ugonjwa na ujauzito. Sema kutoa ujauzito pia anasema, kanisa letu sisi ujauzito anasema pia hawataki. Kwa hiyo baada ya hapo ndio mnaruhusiwa sasa, nendeni mkaoane. Kama kuna mmoja kuna chambo jambo, basi nendeni mkamalizie huko.
Kama mlifanya michepuko huko mwanzo, kanisa la sasa sikiza hii dhambi mkafie huko.
Mkamalizie kwanza, mtarudi mkishamaliza kabisa.
Wewe sasa ile unajua unafanyaje? Mbinu hiyo chukua. Wai kabla ya kwenda na mzee wa kanisa.
Nenda mwenyewe afu sikia kwenda, afu sikia kwenda na mzee kama uko salama, sikia kwenda na mzee unaenda kwa kujiamini kwamba unamkumbusha asubuhi, mzee vipi mbona hatufiki?
Ukiona mambo sio unaanza kumzungusha mzee. Mzee kitambaa cha suti. Usijaribu kwenda kichwa kichwa.
Na mzee ukiwa hujui wewe ukoje.
Kajaribu kwanza. Hata binti rafiki yangu kaka akisema mimi na wewe mahusiano tupime kwanza.
Pime kwanza. Nenda kwanza mwenyewe wiki hii.
Mwambie hamna shida tutaenda wiki ijayo, sikiza. Tumia Ijumaa hii nenda.
Alafu baadaye mkumbushe atakasikilize.
Majibu ya ghafla pale yanatisha, sikwambie mtu.
Haya bwana, habari za biashara zinafuata muda mchache ujao hapa na Haruna Mabai tayari uko hapa. Tukirejea ni muda wa ngenga za siasa. Endelea kukaa hapo hapo. Mimi naitwa Exaudi Mtekisa, Daniel yuko hapa, John Lupokela, Samson Charles. Tunakwenda mpaka 3 kamili za